Wanaolio, hatuna muda leo ya kuchagua wa viongozi watakaofanya majaribio. Uwezo wa kuongoza kijiji hiki cha Oliyo na vitongoji vyake, bado Chama cha Mapinduzi kina uwezo mkubwa, na hii imedhihirika wazi kabisa kwa kuangalia yaliyokwisha fanyika. Ninajua wakati nimesimama mahala hapa ninaomba kura mwaka 2020, hapa hapa chini ya miti hii niliomba swala la umeme Okanda itawaka, na umeme umewaka. Nawaambia kabisa kwamba katika mazingira ya kawaida serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan wameendelea kuleta fedha nyingi katika kijiji chetu na katika nchi nzima. Tunayo sera ambazo sekta mbalimbali zimehudumiwa. Chama cha Mapinduzi na sera, ina ilani, lakini pia ni chama ambacho kina viongozi walioandaliwa. Kwa mantiki hiyo sasa, pamoja na mazuri yanayoendelea kufanyika Oliyo na mipango tulionayo, tunaomba muendelee kukiamini chama hiki na kukipigia kura za ndio tarehe 27 mwezi wa 11. Bado tunayo mahitaji hapa na pale ya kisekta na kimfumo, tunahitaji kuhakikisha kwamba tunaweka vizuri. Lakini njia pekee ya kufanya na kuyakamilisha ni pale ambapo mtakiipa Chama cha Mapinduzi kura za ndio, tukaendelea kupanga pamoja. Hakuna sababu ya kuchanganya rangi au kuchanganya watu ambao hawana nafasi ya kuzungumza na viongozi wa juu. Hawa viongozi wa CCM nao waona wao wana uwezo wa kuzungumza na viongozi wa juu, lakini wakasikilizwa, lakini pia huku chini wakawashirikisha na tukafanya pamoja. Haiwezekani ukimchagua mtu mwingine leo, ukimchagua mwingine leo ambaye hatokani na Chama cha Mapinduzi, hatakuwa na sehemu ya kutega ilani kwa sababu hana ilani. Wenzetu hawana ilani, wenzetu hawana mipango, hawana sera, hawana chochote, hawana pa kupeleka hoja na malalamiko za wananchi, hawana namna ya kupanga. Na ndio maana sera zao ni kutukana viongozi, kampeni za matusi, kampeni ambazo hatuweki pamoja. Sisi tunahitaji tuwekwe pamoja. Na niwaombe viongozi wenzangu wa CCM, pale ambapo wenzetu wako na lugha za matusi, kejeli na dharau dhidi ya viongozi wa wananchi wote, sisi tusiwajibu kwa matusi, tuwajibu kwa maendeleo na tuwajibu kwa wema tunaowaletea Watanzania. Kijiji hiki cha Oliyo ni moja kati ya kijiji kinachounda kata ya Rabuor, lakini pia maendeleo yote tunayahitaji. Hatuwezi kuendelea kufanya maendeleo kwa matusi, tunafanya maendeleo kwa kutekeleza sera zinazotekelezeka, na sera hizo zinapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi na viongozi imara. Viongozi hao sisi kwenye CCM tumewaamini, na ndio maana tunaleta kwenu kuwaambia wao wanalo jukumu la kufanya. Na watu wa Oliyo, watu wa ukanda maeneo haya, najua mnalo kila sababu ya kuichagua CCM na kuwachagua hao viongozi wetu. Viongozi wetu wengi hapa mnawafahamu, mnaishi nao, ni ndugu zenu maeneo haya. Uzoefu wao mnafahamu. Ukimwona Amboni yuko pale kitongoji cha Toto, ukimwacha Amboni utampa nani? Ana anayeweza kutembea kila kona kuhamasisha maendeleo. Uwezo wake tumeujua sisi wana CCM, na uwezo wake mnaujua nyinyi mnaoishi Toto na kwingineko. Mnajua Okeno kutoka pale Omwanda, uwezo wake na kujitoa kwake kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, na hawana tuma katika masuala ya maendeleo. Ameshiriki sana mikambo mbalimbali, tumeshirikiana nao. Waamini leo mwape nafasi nyingine ya kuitumikia kupitia wenye viti wa vitongoji, ili kwa pamoja tukafanye vizuri. Viongozi wa kipindi hicho na sasa amerudi tena. CCM tunamwamini, tunajua uwezo wake, umahiri wake na umakini wake katika kutekeleza, kufuatilia. Mpeni nafasi tena kwa awamu hii. CCM tumeshamwamini, tumemaliza. Bado ni nyinyi ndugu wa karibu, wakazi wa Oliyo, kwamba sasa kijiji kwenda na Lanya Nyachuma ambaye pia ni chaguo letu sisi sote, ni ndugu yetu, mpendwa wetu, lakini pia ni mpenda maendeleo. Hapendi matusi, hana maneno mengi. Hata ukimuona, hata akitembea, ana hofu ya Mungu. Ni mtu anayehitaji kupewa ushirikiano wa kutosha, aongoze na aongozane wenzake ili maendeleo yaweze kutokea. Mimi kama diwani wa kata ya Rabuor na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Rorya, katika mipango tunayo kata ya watu wa Oliyo ambao tayari tunamkabidhi Lanya, kwa sababu mpaka tunamteua chama tumemwambia akienda pale Okanda tunalo changamoto kubwa sana la soko. Juzi tumemuunganisha na injinia wa wilaya, ule mchoro tunao tayari, na tunahitaji ndani ya mle soko tugawe vizimba. Lazima tusimamie kwanza kwa kutengeneza Mapato ya kijiji, lakini pili kuhakikisha kwamba wajasiriamali wanaacha kuweka vitu chini, wanaweka juu kwenye chanja. Na huo ni mkakati ambao tayari ameshakabidhiwa. Tunahitaji baada ya tarehe 27 nyinyi kumchagua Bwana Lanya na wajumbe wake wote na kuunda serikali, waende pale kugawa vizimba. Kila mmoja upewe sehemu yako, jenga kibanda chako ili maisha yaendelee tena mbele hatua kwa hatua. CCM oyee! Na kama haitoshi, tunao mchanganyiko, kuna sehemu ya wauza samaki, sehemu za mboga mboga, sehemu ya mitumba na wananchi wengine. Tunakwenda kujenga kivuli ambao ni mita 9 kwa 7, tunapiga bati juu. Wale wote wakina mama wanaouza mboga mboga watajenga vibanda ndani ya kibanda kile kikubwa kitakachojengwa. Wanapokuwa mle ndani wao na kivuli, mvua ikinyesha wako kwenye kivuli, jua likiwaka wako kwenye kivuli, na waanze kujenga soko letu, wasiweke chini, waweke juu. Na huo ndio mfumo unaoendelea kwenye soko la ukanda, kwa sababu ni eneo la kiuchumi, eneo la kimkakati ndani ya kijiji hiki na hata ndani ya kata. Haiwezekani lami inapita, tumeweka umeme, tumeanza leo, tumeweka taa za barabarani, tumeanza process. Tuendeleze kukuza uchumi wa jasiriamali wadogo wadogo, wakina mama na vijana, watu wazima wanaojipatia kipato kupitia soko hilo, tuimarishie hiyo miundombinu. Na njia pekee ndio maana tumemleta Lanya na wagombea wote wakasimamie hilo ili mwisho siku yatokee. Dhamiria. Na tuna kila sababu ya kuyafanya yote hayo hapa ili yatokee. Na ndio maana tumefanya makubwa yanayoenda kujitokeza. Eneo hili ni eneo la kimkakati ndani ya kata yetu. Angalieni kuanzia Kirumi kwenda mpaka tunafika Mika. Hakuna eneo lingine lililochangamka. Ukiacha Kuruya unakuja unaacha Nyanchabakenyi, unakwenda pale kwa Gachuma unaingia Mika. Hapa kwetu ni sawa sawa, tumepitiwa na lami na tuna fursa hiyo. Tunaendelea kuwekeza, lakini hata fursa mbalimbali za soko tunaanza nazo. Hakuna sababu ya kuendelea. Na uwezekano wa kwanza tunauza jioni au unauza siku za Alhamisi, tutakuwa ni soko la muda wote. Anaoni pale juzi tulizindua, Alhamisi iliyopita tulizindua stendi ya Mika. Nyuma ya stendi ya Mika pale niliwaambia wananchi wote walioko pale stendi, nendeni pale tukawagawia viwanja wakajenga vibanda vyao, na tukawapa soko kila Jumapili na soko. Jumapili iliyopita ilijaa sana na wameendelea kunufaika, na sisi imeendelea kusogeza huduma na mahitaji ya watu. Yale yanayofanyika maeneo mengine lazima na hapa kwetu yafanyike, lazima na hapa Olio yafanyike. Kazi yenu ni moja tu, kutupa ushirikiano. Kazi yenu ni moja tu. Baada ya uchaguzi, baada ya kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11, sisi tunaendelea kuweka mipango mikakati ya kufanyika, na mkutano wa jamaa watakao kuja kwenu kushukuru ni moja kwa moja kuambia wapi tunakoelekea kama serikali ishaanza kazi. Kwa hilo ndio hapo linalotekelezeka, na mimi nasubiri maamuzi yenu hayo tutimilize takwa la katiba. Na ndio maana leo tumesimama mbele yetu tunakuja kuambia tuna nini, sababu gani tumewateua jamaa na sababu gani sisi tunawaleta kwenu, kwa sababu chama kinawaamini. Na leo CCM inataka ridhaa ya wananchi, muungane na Chama cha Mapinduzi kuwadhamini na kuwaamini, alafu tuwape ushirikiano tuijenge kata yetu na tujenge kijiji chetu. Hatuna sababu ya kuogopa na hatuna sababu ya kuwaza kuchanganya watu ambao hatutaongea lugha moja, watu ambao hawawezi kuongea lugha moja na viongozi wa juu. Haiwezekani. Hatuna sababu hiyo. Unachagua watu wasiokuwa na sera, hawezi kukwamba mpango wa kuboresha, hana uwezo wa kufanya mambo hayo. Lakini ndani ya CCM tunaweza kufanya mambo hayo na tumeshafanya, na mshahidi mnao na mnaona anayoendelea kufanya, kwa sababu mipango madhubuti na maneno mambo mazuri tulio nao ndani ya kata hii. Tunaendelea kuimarisha mambo mbalimbali. Sasa hivi ukiangalia Olio B shule ya msingi pale tayari milioni 5 imeingia pale, inasubiri viongozi kamati waweze kuanza kujenga lile choo. Fedha zipo, ni Chama cha Mapinduzi imeleta hiyo. Rais katuletea, tumesogezea pale, ipo ndani ya kijiji chenu. Ruhusini viongozi hao mwachague waende wakaanza kufanya maendeleo pale. Juzi hapa milioni 25 umeona pale darasa limesimama. Milioni 14 pale choo kimesimama kwenye sekondari yetu. Tunaendelea kuboresha na kuona haya yote kwa sababu CCM ina mipango na mikakati ya kusogeza huduma. Tusifanye makosa watu wa Olio. Olio oye! Wakina mama safi! Chama cha Mapinduzi hoye! CCM oye! Ndugu zangu, kwa mazingira haya na mipango mikakati tulionayo, sasa ni sisi kuimba wimbo moja.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.